Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya fitina ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja niwaambie kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha? Kama nimepita mtihani, si mimi naendelea? Ule mwenye kuanguka si ataenda nyumbani? Ni kweli ama si kweli bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo nimeambia majamaa wengine wanajaribu kunitisha hapo. Mimi nimewaambia tafuteni mwingine wa kutisha. Mimi siwezi kutishwa na hawa wananchi. Hawa watu wadogo, hawa watu ambao wananiimbia maneno, siwezi kutishwa. Neguo ama namna gani bwana? Si mnajua tuko na majamaa hapo ati wanajaribu kuniimbia maneno, na watu hawana mpango yoyote. Maneno ya barabara hawajui, maneno ya kupanga affordable housing ya kupatia ajira vijana hawajui, maneno ya kupanga elimu ya watoto wetu hawajui, maneno ya kupanga afya ya Wakenya hawajui. Maneno yao ni tatu. Si watakuja hapa Nyeri? Mimi nasikia wanakuja hapa. Kazi, maneno yao watasema ni maneno tatu peke yake. Watakuja kusema Kasongo, watasema one term na watasema must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyeri, hiyo ni kitu ambayo inaweza kubadilisha Nyeri? Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi tafuteni sera bwana. Wacheni siasa duni, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni propaganda. Hawa wananchi wako na akili. Kila kiongozi akuje hapa atuambie barabara gani amejenga Nyeri, maji gani amepanga Nyeri, stima gani amepanga Nyeri, soko gani amejenga Nyeri, affordable housing gani amejenga Nyeri. Kila mtu akuje na track record yake. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewa?